Hai.
Bwana Yesu apewe sifa, wapendwa wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Napenda kutoa kitu kinaitwa, huwa napenda sana kuongea na watu wa kila aina na kila watu tofauti tofauti. Nikwambie hivi mpendwa, kwa hii dunia hautawahi pendwa na watu wote. Utapata kuna watu wanakuchukia na utapata kuna watu wanakupenda, na sio wote wanaoeneza mazuri yako, na sio wote wanaoeneza ubaya wako, kwa sababu ninajua hakuna mwanadamu ambaye ikiwa anampenda mwenzake amseme kwa mabaya, na hakuna mwanadamu ambaye anamchukia mwenzake amseme kwa mazuri. Asilimia kubwa watu wengi mioyo yao imejaa mambo ya hiana, yamejaa mambo ya makasiriko. Huwa hatupendi kupongeza kitu mwenzetu anapoendelea. Kwa mfano, mwingine anajenga nyumba yake, uweze kumsupport. Anaendelea biashara yake, uweze kumsupport. Wewe uliyekuwa rafiki unakuwa wa kwanza kumwambia ya kwamba ameenda kwa mganga ama ameingia kwa devil worshiper. Wacha nikwambie, maandiko anasema mali zote ama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa ukweli kabisa, sisi ambao tunafaa tumtegemee Mungu na sisi ambao tunamtegemea Mungu, kwa ukweli kabisa hatufai kuteseka, bali tunateseka kwa zile roho zetu tulizo nazo. Tunateseka kwa sababu ya hatufuati maagizo ya Mungu. Kwa sababu kama anasema ya kwamba aliviumba mwenyewe, sasa itakuwaje sisi ambao tunamtegemea Mungu tuteseke? Ni kwa sababu hatupendi Mungu, tunapenda wanadamu. Hata sana sana tukiona katika madhehebu mengi tu, tuseme makanisa, sana sana kwa makanisa, utakuta Wakristo wanasema wameokoka, lakini imani zao wameziweka kwa pasta, imani zao wameziweka kwa mtumishi. Mtumishi ni chombo, yeye ako na ujumbe ameubeba kwa Mungu. Ni ufate kile anachokwambia ambacho kinatoka kwa maandiko, ambacho hakijatokana na mambo yake, yametokana na maandiko. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema kutakuja manabii wengi wa uongo na watawapotosha wengi, kwa sababu asilimia kubwa tumepotoka, na ndio maana tumekosa kuendelea, tumekosa kuonekaniwa, kwa sababu tumeweka imani kwa mapasta. Umefanya kuwa pasta kuwa Mungu wako, na ukimfanya pasta kuwa Mungu wako, ndio maana unaambiwa sasa, maandiko yanakuja tena anasema anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Sasa unaishi katika hali ya laana bila wewe mwenyewe kujua, kwa sababu hatumtafuti Mungu, tunatafuta muujiza. Na mimi nasema hivi, muujiza uko nao wewe mama, muujiza uko nao wewe mzee, muujiza uko nao wewe kijana, muujiza uko nao wewe mtoto. The moment vile ambavyo utaamini Mungu, imani yako na matendo yako yatadhihirisha kwa Mungu, kwa sababu tunaambiwa kila afanyaye kazi anastahili posho yake, na unaambiwa kipimo kile unachopima ndicho utakacho kwenda kupimiwa, na unaambiwa apandaye kwa haba atavuna kwa haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hii vitu vinanena kwa kuhusu gani? Hii mambo yananena kwa kuhusiana na sisi. Tutakuta mwenzetu yeye anatoa dhabihu iliyo sawa kwa Mungu, anasikiza vile Mungu amekuwa mpole, ana moyo msafi. Maanake Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Kwa nini? Utamuona Mungu kwa nia gani? Utamuona Mungu akitenda matendo ya ajabu. Utamuona Mungu akifanikisha mambo yako. Utamuona Mungu lile jambo lililolianzisha Mungu atasimama nalo mpaka ufaulu. Lakini hatuna mioyo misafi. Mioyo iliyobaki ni ya kutu. Hatumfuati Mungu. Na tukipata mtu anamfuata Mungu vizuri sana, mnaanza kumsema, anajifanya ameokoka sana, anajifanya nani sana, hasijui nani alifanya hivyo. Wacheni. Nia ya kumtafuta Mungu ni matendo.
Kwa sababu Biblia inasema, amen, inasema vizuri kabisa. Ndio maana kukaambiwa kuna matendo ya mitume. Haya matendo ya mitume, kuna matendo aina mbili. Matendo ya mitume wale waliofanya vizuri, matendo ya mitume waliofanya vibaya. Na kwa nini tumeambiwa kwamba anayetegemea mwanadamu amelaniwa? Amelaniwa kwa sababu imani yake ameiweka kwa mwanadamu. Na Mungu hakupenda watu waamini mwanadamu. Mungu alipenda watu waamini nini? Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Sasa unapoamini mwanadamu, Mungu anakuonea wivu. Anasema kwa sababu umeamini mwanadamu, wacha nikuone, wacha nikuache ukiendelea. Na hakuna kitu utaendelea. Sasa wewe unafaidisha yule unayemwamini badala ya kumfaidisha Bwana Mungu wako aliyekuumba, naye akufaidisha. Sasa angalia, unafaidisha pastor anakuambia uza maploti, ulete sijui nini, sijui nini nini. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 52, ukisoma vizuri pale hiyo 3:4 inakwambia muliuzwa bure na nitawakomboa bure. Fedha ya mtu ambaye anafaa itoe kanisani ni hiari ya mtu mwenyewe, moyo wake, kama yule mwanamke mjane aliyeenda na ndururu yake pale kwa Yesu, akasema huyu ametoa zaidi ya wale waliotoa, tena ametoa nyingi na amebarikiwa kuliko wote. Kwa nini? Moyo wake aliazimia, hiki ndicho nilicho nacho, wacha nimtolee Mungu. Wengine wanatoa fedha kwa ajili ya kupendekezwa na mapasta, wanatoa fedha kwa ajili ya kujionyesha, na ndio maana hatufanikiwi. Ama unatoa pesa kwa sababu unaona pasta atakuombea sana kwa sababu umetoa pesa nyingi. Imani ni kitu kingine cha maana sana. Tabia na mitendo na kufuata amri ya Mungu, hapo ndipo utakutana na Mungu. Kwa hivyo tukienda kanisani, mtafute Mungu, usitafute muujiza. Manabii ni wengi waongo na watakuja na hautawajua, watakutamkia maneno mazuri mazuri. Maskini wa Mungu, hauna ujuayo. Utaguswa kulingana na yale mambo ulionayo, lakini kuna waizi. Maandiko anasema kutakuja wengi wenye elimu zao. Kwa hivyo kuna elimu ambayo si ya Mungu na kuna elimu ambayo ni ya Mungu. Elimu haimaanishi ile elimu tunasoma, yaani mtu atakuja na ufahamu wake kuja kukushawishi wewe ili utoboke. Unajua kuna waizi wazuri ambao watakutongoza mpaka uingiliane. Ndipo pale utakuwa umeingia sana. Utakuwa umekuwa unang'ang'ana unang'ang'ana mama. Lakini ukibadilisha matendo yako, ujiite mkutano, mimi ni nani na kwa nini Mungu ameniweka hai mpaka leo? Wakati nilikuwa mtoto mdogo, nani alinilinda? Wacha mtoto mdogo, wakati ukiwa tumboni, nani alikulinda? Nani alikupea chakula? Nani alikupigania pale katika unazaliwa? Ni nani aliyekulea hata kama mzazi wako alitumika? Nani alikusaidia na uhai? Ni nani amekuweka hai leo? Vita vingapi umepitia? Magonjwa mangapi umepitia? Kwa nini hujaamini mwanadamu leo? Muamini yule aliyekutunza ukiwa tumboni, aliyekuthamini ukiwa mtoto mdogo, aliyekuweka hai mpaka leo. Umerogwa, umesengenywa, umechukiwa, haujakufa. Hata uenda umeteseka, umelala na njaa, umeitwa malaya, umeitwa mwanaume mbaya, umeitwa mwanamke mbaya, umeitwa mjinga, umeitwa mkumbavu, lakini Mungu akakuita mwanangu, ukabebwa mpaka mahali umefika. Nakwambia wewe ni wa maana, wewe ni wa maana. Usiwahi kujidharau wala usiwahi kuona kwamba haufai. Ninakwambia, mimi ninayekwambia mahali nimetoka, nikianza kukuelezea sijui nikwambie nini. Nimetoka mbali, nilikuwa naonekana mchochole. Nilipomshikilia huyu Mungu, nikamwambia Baba, ulinileta duniani na kusudi lako. Hivi nilivyo ni wewe. Sitajua mwanadamu anasema nini, lakini Baba nitakaa na wewe. Nikatendewa, tendewa na.